Na haikuwezekana. Kwa miaka 20 ni miaka 2 tu nilikupatikana Christmas nje. Mimi kama mjui Yesu ni shauri yako. Mimi Yesu ni mwana wa Mungu. Jesus is the son of the living God. Either utampenda ama haumpendi. Yale mambo ambayo inatokea ama imetokea, sometimes watu wa mwili hawawezi wakaelewa. Hawawezi wakaelewa. Watu wa mwili hawawezi wakaelewa. Mimi nataka nikija nije nichunguzwe, ma-CID mkae tayari. Nikifika tu either mnichukue hapo airport. Nilisema tangu kimbele, nikifanya muujiza CID waangalie. Kama ni ya uongo wanichukue wanifungie jela Kamiti. Lakini kama ni ya Mungu mpatie Mungu heshima. The way people are trying to handle this matter, it gonna bring chaos spiritually. You can't mix everybody in that kikapu. Naongea kama mtume, hamwezi kuchukua wahubiri wote mtuweke kwa kikapu kimoja. Mimi nilianza 92, wengine wenyu mlikuwa wabunge, mnasema kwa bunge mnataja Ng'ang'a. Nitaje tu. Mpe Mungu heshima. Mpatie Mungu heshima. Kama kuna mtu amefanya makosa, deal na huyo. Nyinyi wenyewe mnaua wangapi? Every 5 years you have to kill people. Every 5 years. Hawa mnaua kwa maandamano ni watu tu kama wale. Take care of that. Huyo mtu amefanya hiyo. But usituweke zote kwa hiyo kikapu moja. Ninaongea kama mtume. Me, I'm waiting for that whatever. Ninaongea kama mtume. Tusitishane. Wale mko kwa serikali, hii jambo imekuja mliko wako. Nyinyi ndio mko na serikali. Sasa tutitishane ati makanisa yote, ati Ng'ang'a aelezane kule ametoa hiyo. Nyinyi wenyewe mnaingia bunge mkiwa hamna kitu. With 5 years mshanunua mashamba huko kote. Ama hizo mko nazo mlitoa wapi? Mimi nimebarikiwa na Mungu. Na ukitaka kuchukua, njoo chukua. Tusitumie hiyo jambo kwa kuthreat kanisa la Yesu. Tusitumie hiyo jambo ya mtu mmoja. Basi angalieni yale mazuri tumefanya, apate huyo mtu mmoja aliyepagawa. Unajua ninaongea na uchungu sana. Ile government ilikuwako, watu walikuwa wanapatikana kwa mtoni huko. All the time watu wako kwa mtoni. Hamkusema ni nani aliwapeleka huko. All the time watu wanapatikana kwa mto, kwa mto, kwa mto. Na kuonya kama mtume, even if you kill me, ombwa. Kuna Katoloni inaombwa. Kuna Jerusalem City inaombwa. Watu wanaenda huko wanaomba. Maana kaproti ya 50 by 100 watu wako hapo, watawezaji kuomba? Ukipiga kelele unaamsha jirani yako, kesho mnaenda kwa chief. Sasa kwa sababu kanisa limepata makao ya maombi, Judas naye amechomoka na yake moja ameweka hapo. Sijasema watu hawajauawa, nimesema Judas amepatikana naye akatengeneza yake, akaleta ukarabati wake ambao it is not in the Bible. There is no way you can force people to fast. Nowhere. Huwezi ambia watu wasikunywe dawa. Ni watu wenyewe. Mimi naambiaga watu usibeba dawa yako, utalete ukishapona. Wanakuja after 1 week wanasema hizi ni dawa sikunywa tangu siku hiyo, sijakunywa tangu siku hiyo. Thank you, weka hapa. Lakini sijaambia mtu usimeze dawa. It's not my work, ni kazi yake. Judas naye amechomoka, aharibu watu wasiende kuomba. I wish ningekuwa Kenya, ningekuwa huko kwa maombi. I wish ningekuwa Kenya leo, ningekuwa kwa maombi, sababu hii maombi ndio imenifikisha hapa. Hii maombi ndio imefanya moyo wangu. Hii maombi ndio imeokoa wengi, nimewaona. I wish nikuoneshe mtu wa Kajiado alikuwa hana mdomo, imekwisha. I wish nikuoneshe gunia ya dawa ile watu waliwacha, wakikuja wanasema sitakunywa, mimi nimepona. Mtu alikuwa hakuli chakula, anakula chakula hapo hapo nikiweko, anakunywa sukari hapo hapo nikiweko, na anaenda anakuja after 2 weeks anasema mimi nimepona. Sasa mimi sijui, na nikasema CID wa investigate hawa watu. If I'm lying, if I'm a liar, take me to committee.
Kitabu cha Luka mstari wa 9, 6, 61 na 62. Maandiko yanasema utakapokwenda kulima, mtu akienda kulima ageuke aangalie nyuma, hastahili kuwa wa ufalme wa Mungu. Ukiangalia nyuma haufai kuwa kwa ufalme wa Mungu. Be strong and go on praising our God in the name of Jesus Christ. Sasa dunia iko imeamka, na uelewe Kenya inakuwa appointed by nchi za huku Western Union. Kenya ndio landing. Ikilandi Kenya itaenda sasa huko. Kama haujui, ujue leo. Kenya is a very strong katika spiritual world. Inaonekana. Inaonekana Kenya ulimwenguni, inaonekana kale kanyota kako pale. Sasa wale mtamwamini Mungu, mumwamini na usiangalie nyuma. Sodomu na Gomora, Lutu aliambiwa waende na wasiangalie nyuma, mkewe akaangalia nyuma. Usiangalie nyuma,